Sawa, kuna issue moja ambayo hapa ilikuwa imenanili, kwa hiyo nilikuwa nimeresolve kwanza ili tuendelee. Sasa mfano tunaotumia ni huu huu. Kitu ambacho nilichokuwa nimeresolve maana ni hapa kwenye total deduction. Ambapo total deduction challenge ilikuwa imenanili hapo, ilikuwa imechukua percentage za basic salary, kwa sababu moja ya total deduction component yake mojawapo ni ile NSSF. Kwa hiyo ilikuwa imechukua percentage ya basic salary badala ya gross salary. Kwa hapo inakuwa hivyo. Kwa hiyo nadhani tunaenda kitu kimoja kimoja. Huyu anafanya kazi siku 25, siku 26. Kwa hiyo tunaanzia hapa. Kwa hiyo tutakachokuwa tunakifanya maana tutafuata hii formula yetu ambazo zipo hapa. Kwa hapa tuna payroll system. Cha kwanza tutaanza na total deductions. Hizi ni total deduction hizi hapa. Kwa total deductions zote ni hizi hapa. Kwa tutafanya total deductions. Hii tuende kidogo kidogo. Katika total deduction kwanza tuna PAYE. Tunamchukua mfanyakazi wa kwanza. Huyu PAYE hana kwa sababu hajafikisha ile 270,000. Na hata tukienda hapa kwenye kuedit hizi deduction maana yake PAYE ni sifuri. Sawa, kwa PAYE hana. NHIF, NSSF, PPF, ZSSF, maana yake hapa tuna NSSF, ambapo NSSF tukienda kwenye setting maana yake NSSF yake ni 10%. Kwa tukirudi kwenye security guards hapa maana yake ni 10% ya gross salary. Sasa gross salary ni kiasi gani? Sasa gross salary maana yake hatuwezi tukaipata mpaka tucalculate kwanza huku juu. Tutafute kwanza gross pay ndio tunaweza kupata NSSF. Kwa nadhani turudi hapa tutafute kwanza gross pay ambayo itakuwa ni kiasi gani. Gross pay maana yake tuna basic salary. Basic salary ya huyu mtu hapa ni 200,000. Sawa. Alafu tuna house allowance, hizo zote hatujamwekea kwa sababu ukienda hapa kwenye kuedit hapa hatujaweka chochote. Tutakuja kuona zile ambazo zinahitaji formula kwa sababu zingine ni straightforward. House allowance hatujaweka, normal overtime, public overtime, fixed overtime, fixed overtime, leave traveling allowance, hizo zote hatujaziweka bado. Haya, kuna sales in lieu of leave, kwa hizo zote hazipo. Kwa ni generally ni basic salary plus hapa tunatafuta gross salary ambapo hapo tumeona basic salary sawa, deduction hii sawa, lakini hapa basic salary imekuja kuwa ni hii. Labda turudi hapa vizuri. Tuna house allowance. House allowance maana yake yenyewe ni constant, yenyewe hapo haipo, tunaachana nayo. Tunaenda na nili ya pili. Tuna normal overtime. Normal overtime ni sawa sawa na kitu gani? Labda tutafute kwanza kwa sababu hii ni formula normal overtime. Tunarudi hapa. Kabla tujapata hii gross pay, maana yake lazima tujue normal overtime ni sawa sawa na kitu gani. Na hapo tutasema normal overtime. Sasa normal overtime nadhani tunarudi hapa juu, inasema normal overtime sawa sawa na basic salary. Basic salary ya huyu mtu ni kiasi gani? Sawa, manake ni basic salary ambayo ni 200K divide kwa 26. Tunaenda tuna divide kwa 26. Hichi cha kwanza tuweke mabano vizuri. Divide, jibu la hapa maana tuna divide na 7.5 hours. Maana tuna divide kwa 7.5 hours. Alafu tunazidisha na 1.5. Tunazidisha kwa 1.5.
Tunazidisha number of daily normal overtime hours. Number of daily normal overtime hours ambayo ni 4.5. Aha, ni 4.5. Maana hapo tunazidisha mara 1.5 mara 4.5 ya hapa times number of days, number of normal days worked. Number of normal days worked ni 20. Tunarudi hapa, days worked ni 25. Maana hapa tunaweka ni times 25. What else? Number of day, maana hapa inakuwa imekamilika. Sawa, kwa hiyo tutafute hii normal overtime sawa sawa na ngapi? Maana hapo itakuwa sawa sawa na kwa 200,000. Kwa tutafanya ni 200,000 1 2 3 divide kwa 26 tunapata hii hapa, alafu divide kwa 7.5, divide kwa 7.5 tunapata hiyo. Tunazidisha mara 1.5, tunazidisha mara 4.5, alafu tunazidisha mara 25. 1 2 3 4 5. Maana hapa inakuwa 170,000 na I mean laki moja kumi na saba tatu pointi zero saba sita k. Kwa hiyo ndo normal overtime. Aha, kwa hapo tuna normal overtime. Sawa, hapa tuna public holiday amount ambao hapa ni public overtime. Public overtime, aha. Maana hapa ndo tunaipata, tunachukua hourly pay tunazidisha mara mbili, tunazidisha number of public holidays, tunatoa na daily pay times number of public holidays. Kwa kuwa number of public holidays sasa hivi hatuna, ni sifuri, maana yake itatupa sifuri. Kwa hii tumepata, hii imetupa sifuri. Tunaendelea na kitu kingine ambacho kinakalkuletiwa na formula hapa hakuna. Kwa hii iliyopatikana hapa 173,000, huku imekuja kuwa ni 200,000. Aha, tulikuwa tunatafuta ni gross salary. Hapa imekuja kuwa 351,000. Kwa hiyo tuna review hapa chap chap. Tulikuwa tunatafuta ni gross salary. Sawa, manake hizi effective days hizi tunatoa na hii tunatoa. Kwa ni normal overtime plus public holiday amount plus total earning. Total earning manake ni hizi amount zingine zote. Sawa, hapo nadhani tutakuwa hiyo tu tumeifix. Tukija hapa tuka refresh, imetuletea gross salary ni 15,9 point hii hapo. Huku tumepata ni 17,3. Aha. 26 times 7.5. Tunaenda kwenye normal overtime, ni basic salary tunagawanya kwa monthly working days ambazo ni 26, ambapo hapa ni 200,000 gawanya kwa 26, alafu tunagawanya kwa daily normal working days ambazo ni 7.5, tumegawanya kwa 7.5, alafu tukazidisha kwa 1.5, alafu tukazidisha kwa 4.5, alafu tukazidisha kwa hiyo 25, ambapo 25 ni normal days.
Hapa nadhani ni kuna hapo tunafanya hivi. Kwa tunatafuta ni overtime, hapa itakuwa ni hii. Kwa hiyo itakuwa 173,000 na hii hapa. Kwa hapo nadhani kuna nilikuwa nimechanganya na kwenye nanili kwenye nini hizo muda. Kwa hapa lazima ije 173,000 ambao ndo hii hapa 173,000 ambao hii ni gross salary. Kwa hapa nadhani tuko sawa. Kwa normal, I mean normal overtime ni hii hapo 173,000 pa pa pa, ambapo tukaja tukasema gross salary. Aha, gross salary ni sawa sawa na kuchukua, tukirudi kwenye formula gross pay, maana tunachukua basic salary tunajumlisha na hii normal overtime. Kwa tukichukua basic salary maana yake ni basic salary ni 200,000 ambao ndo hii hapa, tunajumlisha na normal overtime, ambapo normal overtime hapa tumepata 173,000. 173.076 K. Sasa hapa nimenani, kumbe nilikuwa nimepatia. Tukirudi kwenye hii haki hapa nimepatia, tulikuwa baadaye tunakuja tunajumlisha na salary, ambapo tukijumlisha na salary tukirudi hapa manake itakuja kuwa gross salary, manake itakuja kuwa ni kubwa kuliko ni basic salary based on those formula. Hapa imetuletea 373,000. Kwa hiyo tunakuja huku kwa mfano. Kwa hiyo tutachukua ni hii tutajumlisha na 200,000, 1 2 3, tutakuja kupata ni 30373.076 K. Aha. Of course ndio ile ile tu, kwa sababu hapa itakuwa ni 373,000 na hiyo 373,000 na mia na 76, ambapo tukirudi hapa kwenye system ndio imetuletea ile 373,000 na hii 76. Kwa hii ni gross salary. Tumeipataje kwa kurudia haraka haraka? Maana yake gross salary ambayo ni gross pay, tumechukua basic salary ambapo basic salary hapa ni 200,000, tukaja tukajumlisha na, kwa sababu hizi zingine zote ni sifuri. Hii public overtime tutakuja kuweka pale afu tutaona inafanyaje kazi. Alafu tumechukua normal overtime, ambapo normal overtime tumeona hapo tumecalculate tumepata hapa normal overtime 173,000 na hii ambapo tumeipataje? Tumerudi hapa juu kwenye normal overtime tumechukua basic salary ambayo ni 200,000 tukazidisha kwa 26 tukagawa kwa, I mean tukagawanya kwa 26 tukagawanya kwa 7.5 alafu tukazidisha na 1.5 tukazidisha na 4.5 tukazidisha na zile siku 25 ambazo amefanya kazi. Kwa hiyo tukaja tukapata normal overtime amount ambayo ndio hii hapa normal overtime. Kwa hiyo tukichukua hii basic salary na hii normal overtime manake ndio hii hapa tuna normal overtime na tuna gross salary. Ndio tumekuja I mean normal overtime na basic salary tumekuja tumepata gross pay ambayo 373,000. Tunarudi hapa. Hii ni gross salary. Aha, tunarudi kwenye hii nanili yetu, maana hapa tumepata gross salary. Kwa hiyo tunarudi kwenye kupata pay, tumesema hatujaiweka pale ni sifuri. NHIF hizo zote ni pasenti. Tuna NSSF ambayo tulikuwa tumeweka asilimia 10. Kwa hiyo ni asilimia 10 za nini? Ni asilimia 10 za gross salary. Kwa hiyo tunarudi hapa tunasema NSSF maana yake ni sawa sawa na 10% ya hii gross pay ambayo ni sawa sawa na asilimia 10 ya hii ambayo itakuwa ni 37.3 approximate k. Kwa hiyo itakuwa around 37,000. Kwa hiyo ndio NSSF. Kwa hiyo tukirudi kwenye system, maana yake itatuambia NSSF maana yake ni 37,000. Kwa hiyo tukirudi kwenye document, kuna hizi zote ni percentage, maana yake zote zinafanya kazi kama NSSF na hizi zingine zote hatujaweka chochote. Kwa kupata total deduction, maana yake hapa tuna NSSF ndio ambayo ina value, hizi zingine zote hazina. Kwa mfano wetu maana yake total deduction sawa sawa na 37.3 K. Kwa tunarudi hapa. Kwa tukienda kwenye total deduction maana yake tutapata 37.3 K. Kuona yenyewe iko sawa. Tunarudi hapa. Tumeshapata gross pay na tumepata total deduction. Kwa hiyo tunaenda kutafuta net pay. Kwa net pay maana yake ni gross pay minus total deduction. Kwa hiyo tunaenda kupata net pay. Kwa net pay maana yake ni gross pay minus total deduction, ambao sawa sawa na gross pay maana yake ni hii, tuna minus 37.3, 37 300. Kwa hiyo tutakuja kupata around 33.5, 33 5.776 K. Kwa hiyo ndio itakuwa net pay, maana yake 335,000. Tunarudi hapa, maana yake tuna expect tupate hii hapa 335,000. Hii ndio taxable salary ambayo ndio net pay. Ndio net pay. Sawa, sasa 33 5769. Tunaendelea hapo. Baada hii ni net pay ambayo ni gross pay minus total deduction. Tunaenda tax information. Need to display taxable amount. Taxable amount manake ni gross pay minus NSSF. Sasa hapa zimematch kwa sababu NSSF ndio imetuletea total deductions. Na tukiminus maana inatuletea hii. Kwa hapa taxable salary na net pay manake ndio maana zimekuwa hivyo the same. Tunaenda significant option, but hizi zingine maana ni kwa ajili ya kudisplay kwenye hii. Sasa tukidownload receipt yake maana itakuwa na hizi taarifa. Kwa hapa gross pay imekuja kuwa ni kubwa kuliko ni hii basic salary, ni kutokana na jinsi hapo nimejaribu kuclarify. Kwa sababu nijaribu kuangalia nikaona kwa nini imekuwa na deviation kubwa, lakini nimefuata formula kama jinsi mlivyoziandika. Kwa hiyo sijajua kwa nini inakuwa hivyo, lakini nimefuata hayo maelekezo ya kwenye formula. Labda tuangalie, turudi hapa hapa kwenye hii formula. Tuangalie normal overtime na hii public overtime zina interact vipi. Yaani kupata hiyo formula yake, yani mtu baada ya kuweka hii public overtime what will happen. Kwa hiyo tunarudi hapa. Tutumie mfano wa huyu amefanya kazi siku 26. Sawa, na taarifa zake zote ni kama hizi. Sasa tunakuja hapa tunasema katika siku 26 alizofanya kazi, manake tunamwekea labda, kwa sababu hizo ni siku 26 hapo zina include na zile siku ambazo ni public holiday, japokuwa hakwenda ofisini, lakini hapa zenyewe zinakuwa included. Tuweke labda ana siku mbili katika huo mwezi, kulikuwa kuna siku mbili ambazo ni public holiday, naye akafanya kazi. Kwa hiyo tunatolea huu mfano. Kwa hiyo tunarudi hapa kwenye mfano wetu, tunaanza na normal overtime. Kwa nini tunaanza kwenye normal overtime? Maana tunakuja hapa kupata gross pay lazima tuwe tuna basic salary. Basic salary yake ni shilingi ngapi? Ni 100,000. Sawa, tunarudi hapa, maana atakuwa ni 100,000. Tunagawanya hapa normal overtime, tunagawa kwa 26, then tunagawa kwa 7.5, 26 7.5 kama tulivyoona, tunazidisha na 1.5, tunazidisha na 4.5, tunazidisha na namba alizofanya kazi. 1.5, 4.5, siku alizofanya kazi maana yake ni 26. Na kukumbusha tena hizo siku hapo alizofanya kazi na holiday imekuwa included. Kwa nini? Kwa sababu hatuwezi tukajua ni, yani ni ngumu kujua holiday ni lini. Kwa hamna namna ambayo tunaweza kujua direct siku fulani ni holiday.
Sasa maana ni 26, tukicalculate hapa inakuwa ni labda tufanye sawa, maana itakuwa ni 100,000. Hii tumeweka katika K au tuweke 1 2 3, gawanya kwa 26 tutapata hiyo, gawanya kwa 7.5 tutapata hiyo, tunazidisha kwa 1.5, then tunazidisha kwa 4.5, then tunazidisha kwa 26, tutapata ni 1 2 3 ni 90,000. Maana hapa itakuwa ni 90K. Tunaenda kutafuta gross pay. Hiyo ni normal overtime. Public overtime maana tunaita public overtime. Sasa public overtime ni hii hapa, tunaipata aje? Maana tunakuja hapa public holiday amount ni hapa. Hourly pay. Hourly pay ni sawa sawa na kiasi gani? Hii hapa. Kwa nadhani kwanza tutafute hourly pay ili tuweze kupata hii nyingine. Maana hapa tunakuja hapa juu tunasema ni hawa. Aha, tuweke hivi hours pay. Hourly pay maana yake ni basic salary, ambapo basic salary yake ni 100,000 gawanya kwa 26, gawanya kwa 26, then gawanya kwa 7.5. Hapo ndo tunapata hourly pay, ambapo itakuwa ni tunagawa kwa 26 tunapata, tunagawa kwa 7.5 tunapata ni 51 2. Hapa tunapata ni 51 2.82. Kwa hiyo tunapokuja public overtime maana yake ni 51 2.82 hapa mara mbili mara mbili mara number of public holidays, number of public holidays maana hapa tumemwekea ni mbili, maana tunazidisha mara mbili tena. Hizi tunaziwekea mabano hapa, nasema minus daily pay sawa. Daily pay maana tunachukua ni basic salary tunagawa kwa 26. Maana basic salary yake ni 100,000 tunagawanya kwa 26 tunapata hii hapa ambayo ni 38 46.15. Daily pay number of public holidays ambazo ni mbili, maana mara mbili. Kwa hiyo tunaziweka kwenye mabano. Sawa. Kwa hiyo tunaanza moja moja, maana hapo itakuwa 51 2, 51 2.82, alafu mara mbili mara mbili tunapata ni 20 51 minus 38 46.15 mara mbili tunapata ni 76 92.3. Sawa. Tunakuja tunapata ni 20 51 minus 76 92.3.
Inakuja kuwa ni negative 5641.3. Kwa hiyo ndo public overtime imekuja negative. Kwa nini imekuja negative? Sijajua, lakini kutokana na hii formula maana yake ndio inaleta negative. Sababu ukijaribu kuiangalia general jibu lake lazima litakuja kuwa negative. Kwa nini liwe negative? Kwa sababu huu upande based on the formula mathematically, maana yake huu upande wa huku ni mkubwa zaidi kutokana na huku. Kwa sijafanya chochote kwa sababu ndio maelezo hapa jinsi yalivyo. Kwa sababu ukiangalia hapa tuna hour pay times 2 times number of public holidays. Sasa ukijaribu kuangalia hii daily pay ni kubwa kulikoni hii hour pay mara mbili. Kwa automatic upande wa huku wa pili utakuwa ni mkubwa zaidi ya huu. Kwa automatic hapa itakuja jibu negative. Kwa hapo ndio maana imekuwa negative. Hii ni public overtime na tumeona normal overtime. Kwa hiyo tunaendelea kipengele kinachofuata, tumeshapata basic salary, tuna normal overtime, tuna public overtime, hizi zingine zote hatujazipata. Kwa kupata gross pay, maana tuna sum up. Kwa tuna basic salary. Basic salary yetu hapa ni 100,000. Gross pay, I mean normal overtime 90,000. 90,000. Alafu tuna negative hii hapa 5641.3. Tunakuja kupata ni hapa, tunatoa hizi, maana yake itakuwa ni 123 plus 90,000, maana yake patakuwa ni minus 5641.3. Kwa hiyo tunakuja kupata ni 18 4.359 k tuki approximate, maana around 184,000. Hii ni sasa hii sio public, hapana, hii tulikuwa tunazungumzia ni hii gross pay. Kwa gross pay yetu maana yake nimekuwa na 184,000. Tukirudi kwenye system maana yake ni 184,000 hii hapa 358. Aha, 359 hapa tuli approximate ile value ya huku mwisho, maana yake gross pay ipo sawa. NSSF maana yake ni 10%. 10% hapa haraka haraka maana yake itakuwa ni 18 43. Maana yake itakuwa ni 18.43. Kwa hiyo ndio itakuwa NSSF. Kwa hiyo 18,000 na hiyo value ya hapa total deductions. I mean not total deductions, ni NSSF ambayo hii hapa. Kwa hiyo tukienda kwenye total deductions, tunarudi hapa kwenye total deduction, maana yake PAYE haipo, tuna NSSF hapo. Kwa automatic total deduction hapo sawa sawa na NSSF. Kwa total deduction inakuwa the same. Kwa total deduction inakuwa the same na NSSF. Taxable salary manake tunachukua ni, tunarudi hapa taxable net pay kwanza. Net pay manake ni gross pay minus total deductions. Not net pay, net pay manake tunarudi hapa gross pay manake ni hii hapa minus total deduction, ambapo total deduction hapa inakuja kuwa ndo ile ile ambapo ni 4, hapa ni 4 kama tumevyoona hapo 18. Kwa tukitoa hapo minus 18 43 0 tunakuja kupata ni 16 5 16 5 pointi 92 8 7 k. Kwa hiyo ndio itakuwa net pay 165,000. Kwa hiyo tukirudi hapa maana tunaambia 165,923 920 na ngapi hizi za huku kuna sehemu tuli approximate. Kwa hiyo ndio inakuwa ni net pay. Na taxable salary maana yake mnakuwa the same kwa mfano huu tuliotoa, kwa sababu tukirudi hapa tax information taxable amount maana yake ni gross pay minus NSSF. Kwa mifano hizo hapo nadhani kila kitu kipo clear. Sawa. Kwa kufuata formula maana yake imekuwa hivyo. Sijajua hapa kwa nini gross pay hapa imekuwa net pay imekuja kuwa ndogo, lakini kwa kufuata formula jinsi ilivyoandikwa maana yake hapa imekuja kuonekana hivyo ni kubwa. Kwa sijajua, labda mtapitia mtaweza kuna nini kwa kupitia na kujiridhisha juu ya hilo. Kwa nadhani niishie hapo. Hiyo ndo kuhusiana na issue ya attendance na hii payroll. Kuhusiana na zile ripoti kuexport, kwa mfano kama hapa kuchanganya labda imeanza hii na hii, maana yake issue imeshakuwa resolved. Labda issue nyingine ya kupitia kwa haraka haraka, maana yake tukichukua labda huyu staff, labda huyu ndo tumfanye awe ni timesheet keeper. Maana yake tunakuja hapa, let's say tumuite ni timesheet@sample.com, alafu awe ni timesheet, tunamwekea na password. Maana hapo tayari tumemtengenezea account. Tunaweza kucopy hii, let's say tuende kwenye browser nyingine incognito, to refresh alafu to login. Tukilogin maana yake hapa yeye amekutana na vitu vichache tu. Ana uwezo wa setting, ana uwezo wa kuadd vitu vingi, maana yake ana uwezo wa kuingia kwenye site specific na kuanza kukusanya attendance. Hawezi akaona client kwa sababu akiclick hiyo client maana yake kwake hayupo. And so on. Kwa nadhani issue zote zinakuwa resolved. Labda kama kuna kitu cha kurekebisha hapa kwenye hizi formula, maana yake mnaweza mkapitia kutokana na maelezo jinsi nilivyokuwa naenda kidogo kidogo kuona kama kuna issue ambayo hapa ipo kwenye hizo formula au kama kuna misunderstanding. Asanteni.